Karibu mtazamaji wa Jitambue Forum tena. Tumerudi kama kawaida, tumekuja kuendelea na series zetu za vipindi ambazo zinakuwa vinakupa nafasi ya kujifunza mambo mawili matatu, mara moja moja, mara mbili, mara tatu, lakini yote ile ni katika kuhakikisha ya kwamba umesimama sawa na umekuwa sawa na umepata uelewa wa kutosha na umeendelea kuiona chaneli hii kama ya maana zaidi. Mimi naitwa Pius Joseph. Kabla sijaendelea, nikuombe kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Najua kwamba pengine hizi content huwa zinakuvutia na pengine una mtu pia ambaye angekuwa anapenda kufuatilia YouTube channel yetu au kujifunza kutoka kwetu. Nikuombe ubonyeze hiyo button ya subscribe hapo chini ili uendelee kusubscribe na uweke notification ili tunapokuwa tuna upload video mpya basi unaweza kupata taarifa. Sawa? Kama kawaida. Jana nilikuacha na mambo matano ambayo kama mwanamke anapaswa kuwa anayafanya kila siku asubuhi. Leo niko na vijana, hasa wale vijana ambao wana miaka 30 plus, tunasema muongo wa tatu kwenye umri wa maisha ya binadamu. Leo kwenye vijana tuna mambo yetu muhimu matano ambayo pia unapaswa uyafanye pale unapokuwa umefika kwenye miaka ya 30 na kuendelea, yani kwenye 30s wanasema. Sasa leo tutakuwa tunajadili mambo matano muhimu ambayo kimsingi ni mambo ambayo yanapelekea kwenye maendeleo binafsi. Yani tukizungumzia maendeleo haimaanishi kwamba ni fedha. Maendeleo yanaweza kuwa vitu vingi. Maendeleo yanaweza kuwa ni kuseti malengo na ukayaperform, ukafanikiwa, yani ukaseti malengo, ukafanya kazi, ukayafikia, au ukaseti kukamilisha jambo fulani kwenye malengo, kwenye maisha yako na ukayafikia. Sasa katika kuzingatia hilo, unapokuwa umefikisha miaka 30 na kuendelea, kwenye miaka yako ya 30 ambapo tunazungumzia kati ya 30 mpaka 39, hiyo ndo sasa tunasema ni 30s. Haya ni mambo matano ambayo unapaswa kuyazingatia. Sawa. Jambo la kwanza ni kubainisha thamani yako na kuweka vipaumbele kwenye maisha yako. Hii ni jambo ambalo ni muhimu kwamba unapokuwa kwenye ule umri unapaswa mpaka hapo huo umejua thamani yako na huo unaweza kubainisha ni nini ambacho unakipa kipaumbele, yani ni vitu gani ambavyo unapaswa kuanza navyo ili kuhakikisha kwamba unafikia kwenye mafanikio. Wanasema unapoingia miaka 30 inazidi kuwa muhimu kutafakari juu ya thamani ya msingi na kutambua vipaumbele vya maisha. Chukua wakati wa kujiuliza maswali muhimu. Kwa mfano, ni nini unakiona muhimu kwako? Je, ni mambo gani unayopenda na yanayokuvutia? Kwa kuanisha matendo yako na thamani yako, unaweza kuishi maisha yenye kusudi zaidi na kukamilisha ndoto zako. Lakini kumbuka, maendeleo binafsi huanza na kujitambua. Kwa hiyo lazima ujitambue. Hilo ni jambo la kwanza. Uthamini value yako, ujue thamani yako, lakini uamue pia ni kipi unakipa kipaumbele. Wanasema ukifanya hivyo basi inaweza ikakupelekea kwenye maendeleo binafsi na ukafanikiwa. Jambo la pili tunasema ainisha malengo yako na weka malengo yako wazi. Yaani uamue unataka kuachieve nini. Set goals kwa Kiingereza wanasema. Weka malengo yako. Tambua kabisa unataka kukamilisha nini kwenye maisha. Kwa sababu tunajua hapa kwenye 30 ndo miaka ambayo ni ukingo, ni miaka ambayo kidogo kama ni grafu basi inaanza kushuka ukienda kwenye 30 mpaka 35, tunasema uko in the middle ya ujana. Baada ya hapo unaanza kushuka. Kama ni grafu ilikuwa inapanda hapo kwenye 35 kushuka. Kwa hiyo tunaona kwamba umri ambao kwenye maisha ya kibinadamu umecompensate, ambao umecompensate, yani tukisema unachukua ujana na utu uzima ni miaka 30. Yani kwenye 30, kwenye ili huu muongo wa tatu wa maisha ya binadamu ndio umri ambao unashare zile sifa zote za ujana na sifa za utu uzima. Kwa hiyo na unajua kwamba mpaka unapofika kwenye 45 unakuwa umeingia kwenye utu uzima. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unapaswa huo umeweka malengo yako na ujue unataka kukamilisha nini. Wataalamu wanasema mojawapo ya mbinu kubwa zaidi katika maendeleo binafsi ni kuweka malengo wazi na ama kuainisha malengo yako katika misingi ambayo malengo hayo yanaweza kupimika. Kwa miaka 30 ni wakati mzuri wa kuthamini unapotaka kuwa katika miaka michache ijayo na kuunda ramani nzuri kufika huko unakotaka kwenda. Gawanya malengo yako katika hatua ndogo ndogo zinazoweza kufikiwa kwa urahisi na uandae mpango wa utekelezaji. Ndio maana tumesema kwamba hapa ni swala la kuseti malengo yako na kujua unataka kuachieve nini, na unaposeti angalia Ni malengo yapi yanaweza yakakamilika kwa muda fulani, kwa sababu lazima uwe na malengo ya muda mrefu alafu pia uwe na malengo ya muda mfupi. Kwa hiyo jambo la pili ni kuzingatia malengo yako, lakini pia uzingatie kuyaweka katika mpangilio na uyavunje, uyagawanye, uangalie ni kipi kunaweza ukakikamilisha ambacho kinaweza kukupelekea kwenye lengo jingine kubwa, au sio? Hiyo ni sehemu ya pili, jambo muhimu kwenye yale mambo yetu matano ambayo unapaswa kuyazingatia. Jambo la tatu tunasema kubali kuendelea kujifunza katika maisha yako. Wanasema elimu haina mwisho. Haijalishi una umri gani, una knowledge gani, bado unahitaji kuendana na dunia ambayo inabadilika kila siku. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unakuwa wazi na unakubali kujifunza vitu vipya. Acha dunia ikufunze. Endelea wewe kujifunza. Fungua fursa, fungua akili, fungua upeo wako, ongeza ujuzi wako, jifunze. Kujifunza hakuna mwisho. Kwa mujibu wa wataalamu wao wanasema ukuaji binafsi ni mchakato unaoendelea, na katika miaka yako ya 30 na kuendelea ni muhimu kuwa na mawazo ya kujifunza maisha yako yote. Wekeza ndani yako kwa kupata ujuzi mpya, kutafuta elimu zaidi au kutafuta na kujifunza mambo mapya ya kukufurahisha na yanayokuvutia. Soma vitabu, hudhuria washa, pata kozi za mtandaoni au hata utafute mshauri ambaye anaweza kukuongoza kwenye safari yako. Lakini pia kwa kukumbatia kujifunza, unaendelea kuchochea ukuaji kiakili na kufungua fursa mpya za ukuaji binafsi na kitaaluma. Umeelewa? Yaani endelea kuweka malengo ya kujifunza kila siku na ujitahidi kutumia kila resource iliyopo kuhakikisha kwamba unapata elimu, kuhakikisha kwamba unapata kujua vitu vipya. Sio lazima iwe formal education. Angalia hata kwenye mitaa, hata watu wanaokuzunguka pia wanakuletea, wanakuongezea kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuwa wazi, penda kujifunza, penda kufungua uwezo wako. Tunajua kwamba kwenye 1 na 2 kule umeseti malengo. Sasa anza kujifunza kuhusu namna ya watu wengine, mbinu zao wanazozitumia kukamilisha yale malengo yao. Kwa hiyo na wewe jifunze ni nini unataka kukamilisha na angalia wengine wametumia mbinu gani kukamilisha. Kwa hiyo kuwa mpya, kuwa open minded wanasema Kiingereza, kuwa na nafasi ya kuthamani kujua vitu vipya. Lengo la nne wanasema zingatia ustawi wa mwili na akili yako. Hili ni jambo la afya. Umenielewa? Huwezi kukamilisha chochote kama hauna afya nzuri. Huwezi kukamilisha chochote kama afya yako sio bora. Huwezi kukamilisha chochote kama pengine kwa namna yoyote ile hauna afya njema. Sasa wanasema unapozeeka, actually kwenye 30s tunasema, nimekwambia ni umri ambao unabeba kote kote kati ya ujana na utu uzima. So kwenye 30s ni hatua ya kuelekea kwenye uzee, ya kuelekea kwenye utu uzima, sio? Na utu uzima actually ndio chachu ya uzee. Kwa hiyo anaposema ukiwa kwenye 30s unaelekea kuzeeka. Kwa hiyo unapozeeka, kutunza ustawi wako wa akili na mwili kunazidi kuwa muhimu. Ifanye afya yako iwe kipaumbele kwa kufuata mtindo wa maisha unaoeleweka. Fanya mazoezi kwa mara kwa mara, kula chakula chenye lishe na upate usingizi wa kutosha wenye utulivu. Zaidi ya hayo, zingatia afya yako ya akili kwa kufanya mazoezi ya kujitunza, kudhibiti mfadhaiko na kutafuta usaidizi unapohitajika. Unapojitunza, unakuwa na nguvu na uthabiti wa kutafuta maendeleo binafsi kwa shauku kubwa. Umenielewa? Au ni wataalamu wa afya wanakuambia. Kwa hiyo zingatia sana mazoezi, zingatia chakula, zingatia mwili wako, thamini mwili wako, thamini afya yako, thamini uhai wako, ongeza value ya kuishi kwa kuzingatia afya yako, thamini ustawi wako wa akili, thamini utulivu wako wa akili. Epuka mafadhaiko, usiruhusu stress zisizo na mpango. Tunajua hii dunia yenyewe ilivyo imejaa ma stress, lakini thamini afya yako, fanya mazoezi. Na moja ya vitu ambavyo wanasema vinasaidia sana kwenye kuondoa msongo wa mawazo, mafadhaiko, ni pamoja na kufanya kitu chochote, activity tunasema, ambayo inaruhusu miguu yako na mikono kumove au kujongea. Kwa hiyo fanya mazoezi ambayo yanaruhusu mwili wako au viungo vyako, sehemu zako zote za mwili kuchangamka. Kwa mfano kuruka kamba, kukimbia kidogo, tunajua kunajumuisha mikono na akili na miguu, lakini pia kunaifanya akili yako iweze kuwa vizuri. Jitahidi sana kuzingatia hilo la afya, kwa sababu ndilo muhimu kabla ya haya mengine yote. Usipokuwa na afya nzuri, actually huwezi kuperform, actually huwezi kufanya chochote. Jambo la tano na la mwisho ni kujenga mahusiano yenye maana, yani jiunganishe, tengeneza network. Mnasema siku hizi vijana, tengeneza network ya watu ambao at least wanafanya vile vitu ambavyo mnafanana, mnaendana, au sio? Sio wewe unataka kufanya jambo fulani alafu uko maybe wewe unataka, wewe ni mcheza mpira ndo lengo lako, unajiassociate na sijui tusemeje, na watu wa masoko. Ni sio mbaya sana, kwa sababu itakunadi namna ya kujiuza, kuuza kipaji chako, kuletea thamani, lakini haina maana ya wewe kuwa na mtu wa aina fulani unataka kufanya vitu fulani alafu ukatengeneza network ya watu ambao ni tofauti na kila ambacho unakifanya. Kwa hiyo kama kwa mfano ni mcheza mpira, hakikisha unakuwa na network ya wacheza mpira wenzio, hasa waliokuzidi na ambao unaweza ukikaa nao unajifunza na unapata kitu kipi ambacho kinaweza kukusaidia kwenye maisha. Wataalamu wanasema hivi, kuzungukwa na watu chanya na wanaokuunga mkono ni muhimu kwa maendeleo yako binafsi katika miaka yako ya 30 na kuendelea. Wekeza muda na juhudi katika kukuza uhusiano wa maana na familia, marafiki na washauri ambao wanakutia moyo na kukuhamasisha kukamilisha yale ambayo unataka kukamilisha. Shiriki katika mawasiliano ya wazi na ya uaminifu, shiriki katika malengo ya pamoja na utafute mwongozo kutoka kwa wale ambao wamekutangulia na wanafanya yale ambayo mnafanana. Kumbuka, mtandao thabiti wa usaidizi unaweza kutoa maarifa na faraja muhimu katika safari yako ya maendeleo binafsi. Kwa hiyo tengeneza network ambayo ni nzuri, tengeneza network ambayo inakupa nafasi ya kujifunza zaidi. Kwa hiyo kwa haraka haraka, hao ni mambo yetu matano ambayo tumejifunza. Kwa kupitisha kwa haraka haraka ni kwamba jambo la kwanza ambalo nimekuambia, kwa mujibu wa wataalamu wetu, wanasema bainisha thamani na vipaumbele vyako kwenye maisha yako. Jambo la pili ilikuwa ni kuainisha malengo yako ama kuweka wazi malengo yako ambayo unataka kuyakamilisha. Jambo la tatu ni kubali kuendelea kujifunza. Tengeneza nafasi, ufungue kichwa chako, ukubali kuwa unajifunza kila siku. Kuwa mtu ambaye unajifunza, usichague unajifunza kwa nani, kwa sababu anasema kujifunza elimu haina mwisho. Jambo la nne ni kuzingatia afya na kufanya na ustawi wa mwili wako na akili yako, kwa maana ya kwamba zingatia kula vizuri, zingatia kufanya mazoezi sana sana, hasa kwetu sisi wabongo ambao siku hizi tuna vitambi ambavyo havieleweki. Tuna front kitambi, tuna side packs, tuna one packs kutoka hapa mpaka huku chini, alafu huku pembeni ukituona yani tumejaajaa pasipo ya formula maalum. Hiyo sio afya njema. Fanya mazoezi, usikubali kuwa na kitambi, vitambi vitatu mbele, pembeni vitambi viwili huku na huku, sio jambo jema. Jambo la tano na la mwisho ilikuwa ni kujenga mahusiano, kwa maana ya kutengeneza network ambayo ni ya watu ambao ni wazuri, ni wa watu ambao wanafanana na kile ambacho unataka kukifanya. Mwisho, kwenye miaka 30 na kuendelea, huu ni muongo ambao unapaswa kuwa na mabadiliko binafsi. Kwa kuzingatia mambo hayo matano muhimu, unaweza kuweka misingi imara ya ukuaji wako binafsi, kupelekea mafanikio katika yale ambayo unapaswa kuyafanya. Mimi sina cha ziada, naitwa Pius Joseph, natoka hapa Jitambue Forums. Video hii ni nzuri, endelea kuishare, lakini kabla hujaondoka ni kuombe jambo moja kabisa, subscribe hapo chini na utupe comment yako. Usiogope kutoa maoni yako, kwa sababu maoni yako yanatujenga sana, au sio? Mpaka wakati mwingine, nikutakie wakati mwingine na wakati salama. Bye bye.